Ndugu waandishi wa habari, wageni waalikwa, karibuni tena kwa mara nyingine. Kwa majina naitwa Mohamed Isa Simbano, ni meneja mkuu wa kampuni ya Jatu PLC. Kama unavyokumbuka Jumamosi iliyopita tuliwaita kwa ajili ya kuzindua kampeni yetu hii inayoitwa BUKU TANO INATOSHA. Sasa leo tumewaita tena kwa mara nyingine, ni mwendelezo wa kampeni yetu ya BUKU TANO INATOSHA. Sasa BUKU TANO INATOSHA ni kampeni ya aina gani? Hii ni kampeni ambayo tunasema imeanza toka tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2021. Kampeni hii itasitishwa rasmi tarehe 15 mwezi wa 7. Sasa hivi tuna zoezi kubwa moja la kuuza hisa za Jatu PLC ambazo hisa moja inapatikana kwa shilingi 500. Sasa kwa nini tumeamua kusema tuanze na buku tano ama tuwe na kampeni ya buku tano? Kampeni hii tumeamua kuja kutoa sasa elimu kwa Watanzania wote na umma wote ambao wanataka kuwekeza katika masuala ya hisa, ila walikuwa wanashindwa kufikiwa ama walikuwa wanahisi labda ili uweze kuwa mwanahisa ni lazima uwe na fedha nyingi ama uwe na kipato kikubwa. Tukasema kwa sababu kampuni hii ni ya Watanzania, inafanya masuala ya kilimo, viwanda, masoko, mikopo na masuala ya hisa, basi fursa hii kama tunavyosema kwamba kilimo asilimia 75 tunafanya kilimo, basi tuwafikie kila Mtanzania, kila rika, awe bodaboda, awe mama ntilie, awe nani, hii ni fursa kwake. Sasa leo tumewaleta tena marafiki, wadau wetu ambao tulikuwa tukifanya nao kazi muda mrefu, hawa tunawaita mabalozi pia, ili wao pia waweze kwenda kusambaza elimu zaidi kwa umma wa Tanzania namna ya kuweza kuona ni faida gani watakazozipata baada ya kumiliki hisa za Jatu. Kwa hiyo leo tunataka tufikishe ujumbe tena kwamba jamani, popote pale mlipo, mtakapokutana na mabalozi wetu hawa marafiki zetu, muweze kujua kwamba kauli yetu mbiu ni moja tu. Buku tano hii ambayo utafanikiwa kununua hisa ya Jatu itakusababisha wewe utakuwa ni sehemu ya kuweza kushiriki miradi mikubwa ya kilimo cha umwagiliaji ambayo tunaenda kuwekeza katika mkoa Manyara, Kiteto. Tutaweka kilimo pale cha miundombinu ya kisasa kabisa. Lakini pia katika hisa hizi ambazo ziko sokoni ambazo ni hisa zenye thamani ya shilingi bilioni 7 na milioni 500, pia tutaweka kiwanda kikubwa cha kuchakata bidhaa ya unga wa dona na sembe chenye uwezo wa kutoa tani 50 kwa siku. Kwa hii ni fursa kubwa katika nchi yetu, ni fursa kubwa kwa umma wa Tanzania lakini na dunia kwa ujumla. Kwa hiyo tuwaombe kila Mtanzania yoyote yule mjasiriamali popote pale alipo aweze kukamata fursa hii na aweze kumiliki kampuni hii, kwa sababu kilimo ni cha kwetu. Kilimo kinatoa ajira asilimia 65 ya vijana wengi ambao wapo wanahitaji ajira, lakini kilimo kinaongeza pato la taifa. Kilimo kinatoa malighafi ya viwanda, na tunasema serikali pia nayo ina mkakati wa kuhakikisha kwamba tunafanya kilimo chenye tija, tunafanya kilimo ambacho kitaweza kutupatia lishe ya kutosha, lakini pia na kuweza kuhakikisha kwamba tunakuwa na chakula, usalama wa chakula. Na pia tukiendelea kusisitiza hapo, tumeanza maadhimisho ya usalama wa chakula duniani. Kwa hiyo kampeni hii pamoja na Jatu PLC, masuala mazima ya kuwekeza katika hisa, ninawaomba muweze kuwafikishia umma na muwakaribishe. Kwa hiyo nyie mkawe mabalozi wazuri, mkawe walimu wazuri wa kuweza kuelimisha Tanzania. Kwa hiyo niwakaribishe sana na ndugu wana habari, leo muendelee kusambaza habari hizi na muwafikishie umma wa Tanzania kwamba ukimiliki hisa ya Jatu, hisa ya Jatu kusababisha wewe utaweza kubadilisha maisha yako, utaweza kushiriki miradi ya kilimo, utaweza kushiriki uwakala. Tuna bidhaa za uwakala ambazo hizi bidhaa zinazalishwa na kampuni ya Jatu. Kwa hiyo ukiwa mwanahisa kampuni ya Jatu, basi unaweza ukaingia katika miradi mingine mingi. Tunasema kuna masuala mazima ya mikopo. Tunatoa mikopo ya kilimo isiyokuwa na riba. Sasa hii inapatikana mara tu baada ya kuwa mmiliki wa kampuni ya Jatu. Lakini ukiachana na masuala mazima ya mikopo, tunasema Jatu tuna masuala mazima mengine ambayo tunasema tunafanya mambo ya masoko. Wapo wakulima wengi wanafanya kilimo huko nje, lakini wanakwambia tuna changamoto ya masoko. Sisi tunasema njoo ulime na Jatu bila stress. Kwetu sisi soko ni la uhakika. Kwa hiyo mabalozi wangu, marafiki, wadau wangu wote nawakaribisha siku ya leo. Tunaendelea na kampeni yetu ya BUKU TANO INATOSHA. Tayari watu wameshaanza kununua hisa. Wote wale ambao wanatamani kupata hisa hizi, tembeleeni mabranchi yote benki za NMB, DCB Bank, mawakala wa soko la hisa la Dar es Salaam na ofisi zote za Jatu. Hata hapa makao makuu hisa za Jatu zinapatikana kwa wingi zaidi. Kwa hiyo Hapa tulipo tunaendelea kuwasisitiza na kuendelea kuwapa ushirikiano WATANZANIA wote kwamba tunachoenda kukifanya katika kampuni hii, umma wote utakuja kubadili maisha ya WATANZANIA na kuhakikisha kwamba uchumi wetu ambao tumefika uchumi wa kati, basi tunafika uchumi wa kati uliokomaa zaidi na kuhakikisha kwamba maisha ya Mtanzania yanabadilika kwa kutumia kampuni ya Jatu PLC. Kwa hiyo tunaendelea na kampeni hii, lakini pia tumekuja na t-shirt za hawa wadau wetu ambao watazitumia wakati watakapokuwa huko mtaani, wakiwa na kauli mbiu hii ya BUKU TANO INATOSHA. Hawa marafiki zetu wataonekana na mtazamo wakiwa na t-shirt maalum. Sisi hapa tumevaa reflector, tulizindua Jumamosi na mavazi haya, lakini wao wataonekana mavazi haya rasmi. Wakiwaona mtaani, basi wajue hawa ni marafiki na ni wadau, ni mabalozi wetu, wawafate, wataendelea kuwapa elimu na namna ya kuweza kumiliki kampuni ya Jatu ama namna ya kuweza kupata hisa hizi kwa BUKU 5 tu, tunasema inatosha. Karibuni sana, na naomba Mheshimiwa Kamate, yeah. Karibu sana. Karibu sana.
Kilimo unakipatia,